Hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni duka uko nayo, ukiuliza mwingine vile tu anaifanya na wewe, anapokea hiyo hiyo roho ya hata na yeye ya kuwa na hiyo duka. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Yohana 11, tuanzie mstari wa kwanza. Hii ni hadithi ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno tumesoma sana, hakuna mtu ajui hiyo neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo neno liko na kitu cha hapa siku ya leo. Hiyo neno iko na kitu yako siku ya leo. Hakuna neno la Mungu linatoka likarudi bure. Neno hili ukilisikia siku ya leo litazaa kitu kwa maisha yako, litazaa kitu kwa maisha yako, na litarusha maisha yako, na litafanya kazi kwa maisha yako, ukiwa tu utaamini, ukiwa tu utaamini. Hakuna kitu kinafanyikana bila kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho mtu ambaye anaitwa Mkristo anafaa kuwa nayo ni imani. Ukiwa Mkristo kuwa na imani, utafika kule unaenda, hautapotelea njiani, na Mungu ataweza kukubariki. Nitasoma neno. Mtu mmoja aitwaye Lazaro, mwenyeji wa Bethania, alikuwa mgonjwa kijiji cha Bethania. Kilikuwa mahali walipokaa Maria na Martha. Dada yake Maria ndiye yule aliyempa Bwana malazi na kumpaka kwa nywele zake. Lazaro akakaa. Lazaro kaka yake ndiye aliyekuwa mgonjwa. Basi hao dada wakatuma ujumbe huko kwa Yesu, Bwana, Rabi, Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Yesu aliposikia hiyo akasema, ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ameugua ili kwa njia hiyo Bwana wa Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile unaona mbele yako hakitaleta kifo. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu unajua ndicho kinakutesa, nimekuja kukikanya leo nikiambie hautaleta kifo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni miaka ingapi kimekutesa, haijalishi ni muda gani umeishi na hiyo, nimekuja kusema hakitaleta kifo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kinaweza kuweka kwa kitanda ulale, malaika wa Mungu atakuwa barabarani akikuja kukuponya.
Umeishi nacho kwa muda mrefu, ukiona ni kitu ambacho cha kukuangamiza, nimekuja kusema hakitakuangamiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimekuja kusema hakitakuangamiza kwa jina la Yesu, maana tumetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kutumana leo, niseme Mwenyezi Mungu, kuna dada na kuna mama na kuna mzee, sijui kile kinamsumbua. Ninaomba utume malaika akamsaidie, ninaomba utume malaika akamtetee, ninaomba utume malaika akampiganie, ninaomba utume malaika akamuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kusema hizo shida zako hazitakumaliza. Haijalishi ile maisha uko nayo, hizo shida zako hazitakumaliza. Wengine walikuwa na hizo shida na zikafika mwisho, wengine walikuwa na hiyo mateso yakafika mwisho. Hata wewe nimekuja kusema yako yatafika mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni nini ambayo imekusumbua. Inaweza kuwa ni mtoto amekusumbua, inaweza kuwa ni biashara imekusumbua, inaweza kuwa ni hali ngumu ya maisha imekusumbua, lakini siku ya leo nimekuja kukuambia leo, inaenda kufika mwisho kwa jina la Yesu, inaenda kufika mwisho kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu.anawesa.yote. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro akawa mgonjwa, lakini hatukuambiwa ni ugonjwa wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa hizo shida uko nazo ni Mungu tu amezileta ili baadaye aweze kujitukuza nazo. Inaweza kuwa hivyo vitu ambavyo unaona vinatesa maisha yako ni Mungu tu ameleta kwa muda kidogo ili aweze kujitukuza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ushuhuda inakuanga anga nilikuwa mgonjwa nikakataa kupona, anga nilikuwa nimebarikiwa nikiwa nimebarikiwa. Kila ushuhuda inakuanga nilikuwa mgonjwa Mungu akaniponya, nilikuwa sina kitu Mungu akanipa kitu. Kwa hivyo ni mpaka kiwe kitu ambacho kinamtukuza Mwenyezi Mungu. Nilikuwa sina ndoa, Mungu akanipatia ndoa. Nilikuwa sina kazi, Mungu akanipea kazi. Hiyo shida uko nayo unaweza kuwa ni mpango wa Mungu ili imtukuze Mwenyezi Mungu. Wakati ule Mungu ambaye atahusika na maisha yako apate kitu, apate kitu kizuri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho gani inawaka mtu kabla ya wakati wake? Leo hii ninaongea na roho ile roho ambayo inawaka mtu kabla ya wakati wake. Ni roho gani inaweza ikakuua kabla ya wakati wako? Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya wakati wako ikakuua. Ni roho ya aina gani inaweza ikakuua? Wacha tuangalie.
inaweza ikakuua ni magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kwanza inaweza ikakuua ni magonjwa. Shetani anaweza asilia magonjwa kwako ya kufinyilie na mwishowe ya kumaliza. Inaitwa roho ya magonjwa. Na mimi nimekuja siku ya leo nitangaze, ukiwa uko na roho yoyote ambayo inafinyilia maisha yako, ambayo imepanga kukupeleka kaburini, hiyo roho kwa jina la Yesu ikuondokee. Hiyo roho kwa jina la Yesu ikuondokee. Ukiwa mgonjwa leo utapona. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukataa hiyo magonjwa niseme yatakuua. Nimekuja kukataa na hiyo roho ya kukumaliza. Nimekuja kukataa na hiyo roho ya kukuhangaisha. Niseme haina uwezo, haina mamlaka juu ya maisha yako. Nikwambie kuna Mungu mbinguni anaweza akakuponya. Kuna Mungu mbinguni anaweza akakurejeshea afya yako. Kuna Mungu mbinguni anaweza akaondoa hiyo roho leo isiondoe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kucheka. Watu wengine tunashida ambao hata hawajafika wakati wao, ni roho ya magonjwa. Nilitangulia na kusema kitu kinaitwa adui, mtu aliye karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaenda kwa mganga, anapeleka picha yako, anaambia mganga, niangalilie future ya huyu mtu, niangalilie ni nyota ya aina gani huyu mtu ako nayo, niangalilie ni nyota ya aina gani huyu msichana ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu aliweka biashara, niangalilie biashara itaenda mpaka wapi. Anaambiwa hii biashara kama ni wa kijiji yenu, msipomshughulikia, mchawi ni mchawi tu, aliyekupeleka ni mchawi, ana bidhaa, akaenda kwa mchawi aliye na bidhaa. Sasa wachawi wawili wamekutana, sasa wameketi kukupangia, wameketi kuangalia future yako, nyota yako inaenda mpaka wapi, na baadaye itazaa nini. Sasa wameketi kwa kinyume, kwa sababu ya kinyume ya hiyo, wanasema wewe huyu mtu kama mtaweza kumzima saa hii, hii biashara itakuja kuinuka. Naona akiwa na connection ya watu wa mbali, na atakuja kuwalingia katika hiyo kijiji, atawatesa sana, atawalikia sana, atakuwa anafanya mambo na atakuwa na anaalika nyinyi, na atakuwa haya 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 na nyinyi, juu nyinyi hamuna kakitu. Sasa huyu mchawi alikuwa ameenda huko, anaambia tufanye aje? Akamwambia sasa, wacha tumuweke magonjwa ikulage hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine si vya kawaida. Mungu akukuumba tu utoage 100 ununue dawa. Mungu akukuumba tu utoage ngiri yako ununuage dawa. Hiyo kitu kuna mahali kimetoka. Hiyo kitu kuna mahali kimetoka. Mungu akukuumba na uwe utakula chumvi. Mungu akukuumba uwe na utakunywa sukari. Mungu akukuumba na uwe hauwezi ukaenjoy maisha. Alisema ukinitumikia utaishi dunia au uishi mbinguni. Utakula vitu mema ya nchi. Wewe ukiwa duniani ni nini unafurahia? Mungu anakutakia furaha, pande nyingine naye ndio anakutakia kilio. Mungu anakutakia kuinuka, pande nyingine ndio anakutakia kuteremka chini.
Ushuru. Aseme hakuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Roho kutoka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka ndio siku ya leo nataka tufunguke macho. Tuamini siku ya leo. Huyu mtu alikuwa anaitwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuambia ugonjwa ilikuwa imetoka wapi. Lakini tunaona aliyemuokoa ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo shida zako Mungu ajue leo. Hizo shida zako Mungu asijue leo. Na Mungu akijua ajue vile ataziondoa. Mungu akijua hizo shida zako ajue vile ataziondoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ajue vile ataondoa hizo shida zako. Ndio maana nimekuja kukatana na kile kimeishi kukutesa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuja niseme kile kiliua mama yako hakitakuua wewe. Kile kilimaliza watu wa familia yenu wewe hakitakumaliza. Hauwezi kaa katika ndani ya hii mwavuli na uhangaike wengine wakihangaika. Nimekuja kukatana na hiyo mateso kwa jina la Yesu. Utabarikiwa kwa muda unaofaa na Mungu atakuinua. Amen. Ya pili ni nini? Ni roho gani inaweza ikakuua? Shetani anaweza akakuua. Roho ya kuzimu. Shetani anaweza akakuua. Roho ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hiyo inaweza ikakuua kwa njia gani? Hiyo inaweza ikakuua kwa njia gani? Inakujanga kwako lini? Na mnakutananga leo wapi? Nataka kukuambia ni wakati ule ambao umelala. Kama si huo wakati, inua mkono uniambie mchungaji, si huo wakati. Shetani anaweza akakuua. Roho ya shetani. Angalia wakati ambao umelala. Ni mara ngapi unaotaka vizuri? Ni siku ngapi unaotaka vizuri? Ni siku ngapi unaotaka vizuri? Ukiota vizuri ama ni siku moja? Ile siku tu umekuja kwa mtumishi wa Mungu, amekuwekelea mikono, amekunenea baraka. Hiyo ndio siku unaweza ukaota mzuri, kwa sababu katika ulimwengu wako wa rohoni kuna kitu kiliwekwa. Kuna mkono wa mtumishi wa Mungu ilitangulia kabla ya hiyo ndoto ipangwe, kabla upangiwe. Sasa wakati ule maroho yatakuja, anakuta mkono wa mtumishi wa Mungu. Leo ulikuwa umewekelewa mkono, anasema hapana, tulienda tukakuta mkono wa mtumishi wa Mungu, kwa hivyo hatukuweza kufikisha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile unaota, mara ukiwa umekimbishwa, mara ukiwa kwa viado. Hii kiado unakuanga ukiwa umelala, ni nani anakuanga amekupeleka huko? Kwa hivyo kuna wewe pia ikasukua spirit yako, mtu wa ndani, mwili ikaachwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho imekuja ikasukua mtu wa ndani, mwili ikaachwa hapo, ikamwambia kuja nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo roho iko na mamlaka kukuliko, imefanya vitu wewe huyafanya, iko na uhusiano na ufalme ya kule imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Iko na uhusiano na ile ufalme ambayo imetoka. Ndiyo maana.
Nzuri, anaendesha gari yake, lakini analala kulishwa nyama, analala kulishwa nyama. We, nyama umekula usiku, mulikuwa mmepanga na nani mchinje mkiwa mkule mkiwa mmelala? Mlikuwa mmepanga na nani mkule mkiwa mmelala? Ni nani mlikuwa mmepanga na yeye? Hauoni hapa kuna roho imejiunganisha na wewe? Hauoni hapa kuna uhusiano wa kitu fulani na maisha yako? Hauoni hapa kuna uhusiano ambao haueleweki? Leo hii nimekuja kukanya hizo roho kwa jina la Yesu juu ya maisha yako. Nimekuja kukanya hizo roho juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kulala utalala na wote kile ambao kinafaa. Bwana Yesu asifiwe. Si wote ukiwa unaendesha gari kubwa, si wote ukiwa na biashara mzuri, si wote hata ukiwa unacheza na watoto wako. Haiya, hii ishara ya kukueleza hiyo boma iko na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Si wote hata na malaika akikwambia mwaka huu nitakubariki, mwaka huu nitakuinua, hiyo ndio kitu kinaweza kikakuua, na hiyo kitu ndio kimemaliza watu wengi. Mtu anapatwa na shida, tunajaribu kushughulika naye, inakuwa iwezekani. Tunauza masafa mpaka tunabaki kule na anaenda na anaingia tu kaburini na hiyo basi vitu vya watu na tuoni. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kusema wewe hautaenda na hiyo njia. Hautafanya watoto wako masikini ukikufa. Hautafanya watoto wako masikini ukikufa. Hautasumbua watu wa kijiji yenu ukikufa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakufa lakini tukufe na wakati. Hii miaka sisi unaenda wapi? Miaka sisi unaenda wapi? Miaka ya kukamua na kukunywa maziwa tu ukiwa umeketi. Miaka ya kutoa kuku kwa ngara yake unachinja unakula tu ukiwa umefurahia. Miaka ya kuwa na watu wengi walio karibu na wewe wakiwa tu wanakufurahisha kila wakati. Ni miaka ya kufurahia na susu. Kuna kasusu katakuka, kuna kasusu utaletewa, kazi yake ni kukuimbia tu. Kuna kengine utaletewa, susu unataka nini, nikuletee nini? Kuna kengine utaletewa, hai susu nakupenda, katakaa hapo tu karibu na wewe. Hii ndio miaka unaenda nayo. Ninatangaza kwa jina la Yesu, upitishe hiyo miaka na zaidi. Upitishe hiyo miaka na zaidi. Kumeandikwa wapi uende na hiyo miaka? Hebu nionyeshe hiyo basi. Kumeandikwa wapi uende na hiyo miaka? Ni wapi kumeandikwa? Kumeandikwa wapi uende na dhate? Hata kote kumeandikwa wapi? Lakini sasa angalia wale wameuma meno katika vitanda vya hospitali, hata unamwangalia unalia, ukijua tu mahali hiyo mwiba iko, hiyo mwiba imemweka hapo, ukijua tu mahali iko ni kwenda na kuchomoa. Mtu anaamka anasema thank you Jesus. Lakini kwa sababu ni siri ya shetani, ilikuja usiku ikamdunga hiyo mwiba, akiamka kasubuhi akona mwiba, akiamka kasubuhi amekulishwa nyama, hujui ni nyama za aina gani, zinaenda zinafanya kitu.
Iko na mesori fulani, mkiingia kwa hiyo tumbo yake muwe kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Roho inaweza ikakuua mapema. Roho inaweza ikakuua, roho ya shetani, roho ya kuzimu inaweza ikakuua mapema kabla ya wakati wako.